Mungu atusaidie. Kwa wakati mwingine hata ukiona kwamba mambo yamepanda amekuwa ni mlima, yashushe mpaka chini, muinue Mungu awe juu. Ukiinua matatizo yakawa juu, ukainua majaribu yakawa juu, ukainua maisha yako ambayo umepigika yakawa juu, Mungu hatakuwa na nafasi katika maisha yako. Lakini ukikutana na majaribu, ukakutana na vitu vya kukatisha tamaa, ukakutana na mtu anakuvunja moyo, mweke Mungu yuko juu ya hicho kitu ambacho unachokipitia, ili Mungu aonekane zaidi ya kile unachokiona. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ndani ya kundi yako makundi, ndani ya kanisa kuna makundi haya, kuna wakatisha tamaa, kuna wanaotia moyo, na hawa wapo ndani ya kanisa. Tutakachoenda kushughulikia ni kukataa roho ya manung'uniko, roho ya mgawanyiko ndani ya kanisa. Tunakataa mgawanyiko, tunahitaji tuweze kunia kitu hiki. Unapoona vita mbele, muone Mungu yuko mbele anayekupigania. Maana anasema kwamba nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa tunaona kwamba manung'uniko hugeuza baraka maishani na kuleta laana. Manung'uniko ni dalili ya kukata tamaa na kukiri kukosa tumaini la jambo au hali ngumu anayopitia mtu. Na tunaona kwamba manung'uniko husababisha kifo. Manung'uniko anaweza kusababisha kifo, kwa sababu unapokaa ukawa na manung'uniko sana, unakuwa na hali mbaya. Ile hali inakuweka mbali na Mungu, unakuwa unanyong'onyea. Hautakufa tu kifo cha kimwili, lakini pia utakufa hata kifo cha kiroho, kwa sababu unakuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo manung'uniko husababisha kifo. Maisha ya dhambi yanayotokana na kukata tamaa baada ya manung'uniko ya muda mrefu hupelekea kifo cha kimwili na kiroho. Kifo cha kiroho ni kurudi nyuma. Unapokufa kiroho, unaua makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo manung'uniko yanaleta kifo cha kiroho, unamwacha Mungu. Lakini manung'uniko huchelewesha makusudi ya Mungu au mafanikio yako katika maisha. Manung'uniko humfanya Mungu akuache kwenye hayo mateso unayopitia. Manung'uniko yanafanya hadi uzao wako upitie adhabu kutokana na kunung'unika kwako. Mungu anaweza akasababisha akaleta adhabu juu ya familia yako, na unaweza ukawatesa familia yako, unaweza ukatesa ndugu zako, unaweza ukatesa watoto wako, unaweza ukatesa mke, unaweza ukatesa mume wako kwa sababu ya manung'uniko. Manung'uniko si mazuri. Manung'uniko ni mabaya. Ndani ya kanisa kunaweza kukaingia mgawanyiko kwa manung'uniko tu. Tunaweza tukapanga kitu, mtu akanung'unika. Yaani kila siku ni michango haishi, si hiki kikitoka hiki kinakuja hiki, kikitoka hiki kinaletwa hiki. Yaani hatupumui. Unaweza ukasababisha baraka zikakimbia ndani ya kanisa. Mungu atusaidie. Leo umekaa na huyu unamwambia, yaani umeona tena limeletwa jambo lingine. Unakaa tena unaona leo limetangaza jambo lingine. Nimechoka hata na kuhama, bora nihame, bora nikae nyumbani. Kumbe unapotamka vile, unapokiri vile, unajitamkia laana, unafukuza baraka. Wana wa Israeli walipigwa kwa sababu ya manung'uniko. Ukisoma Hesabu 21 anazungumza kwamba wana wa Israeli waliponung'unika, Mungu alituma nyoka za moto zikawang'ata watu wakafa. Walipokufa kwa sababu ya kung'atwa na nyoka zile, Mungu akazungumza na Musa kwamba weka nyoka ya shaba, kila atakayemtazama yule nyoka ya shaba, anapomtazama, hata kama ameumwa na yule nyoka wa moto, atapona. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba Musa alipomweka yule nyoka wa shaba, hata wakati mwingine, kwa sababu nyoka inawezekana walikuwa wengi wanapita miguuni, wale walioangalia chini walikufa. Maana yake ukisoma katika kitabu cha Yohana, neno la Mungu linasema kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu alivyoinuliwa juu. Kwa hiyo tunapaswa tumwangalie Yesu. Unapita katika majaribu, unapita katika vita, unapita katika hali ya kukata tamaa, unapita katika hali ya kuvunjika moyo. Mtazame Yesu aliyoangikwa pale msalabani, utapokea uzima, utapokea uponyaji.
Hautakuwa unakata tamaa, kwa sababu yuko Mungu anayeweza katika maisha yako. Kwa hiyo ndani ya kanisa kukiwa na manung'uniko, kanisa haliendelei. Kunakuwa na mgawanyiko. Hapa tunaona makutano waligawanyika, wengine wakawa upande huu, wengine wakaanza kutengeneza kwamba tunahitaji kiongozi atakayeturudisha Misri. Hata leo hii kuna watu ambao badala ya kumtazama Mungu wanafikiria kwamba yani katika hali inayotembea katika wokovu, yani ningerudi tu kidogo kule nilikuwa nafanya napiga madili yangu mazuri, ningeenda nikapiga dili moja nikafanikiwa kuliko kukaa hapa. Umeporomoka, unamwacha Mungu. Mungu ndiye anayekupa uhai, Mungu ndiye aliyekuumba, Mungu ndiye aliyekupa pumzi. Akiamua anaweza akaichukua kwa dakika moja, hata dakika moja ni nyingi. Anaweza akakuminya tu kafa. Unaenda wapi? Unarudi unaenda wapi? Huko tulikotoka ni mbali, tunakoenda ni karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko tulikotoka ni mbali. Ukiangalia nyuma utaporomoka, utakufa. Tunakoelekea ni sehemu ya baraka. Ndio maana akina Joshua wakawatia watu moyo, wakawatia mkutano moyo ya kwamba songeni mbele tu. Hiyo nchi tunayoendea ni njema jamani, ina vitu vizuri jamani, hii nchi ina asali na maziwa huko. Tizama dhabibu hizi, tizama tini hizi, haya ni baadhi ya matunda tu. Wakawatia watu moyo. Wale watu walipoona kwamba mkutano wametiwa moyo, wakachukua mawe ili wawapige kwa mawe. Utukufu wa Mungu ukashuka ukawafunika. Usinyoshe kidole wala kutamka mabaya juu ya watumishi wa Mungu ambao wanatia watu moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina.